Nataka tujue angalau kutabiri tu kiwango cha mali zilizopotea, zilizoungua. Tatu, nataka tujue usalama wa jengo lenyewe baada ya moto huu. Je, na wao watatuambia nini tufanye baada ya kuwa uchunguzi umekamilika. Kwa sababu mara nyingi panapokuwa na moto kwenye majengo kama haya, kuta zake zinakuwa ziko teketeke. Lakini jengo hili ni jengo imara sana, lakini wataalamu watatushauri. Na endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, ndio kwa sababu huko ndani kuna mwanasheria mkuu, huko ndani kuna mkurugenzi wa mashtaka, huko ndani kuna jeshi la polisi, huko ndani kuna kila mmoja anayehusika. Hatua zitachukuliwa moja kwa moja. Ndugu wafanyabiashara, tunatambua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotembelea hapa aliunda tume ya kufanya mapitio ya tuhuma mbalimbali ambazo ziliibuliwa na nyinyi wenyewe. Inawezekana pia, sijui, labda tume hiyo ilianza kuwagusa mmoja mtu mwingine. Kama kulikuwa na njama zozote zilizohusu tume ile na hao waliokuwa naguswa guswa na wakigundulika, hatua kali dhidi yao itachukuliwa. Kwa taarifa ya tume ile nayo itaingia kwenye tume hii kubwa. Kitendo cha kuungua soko hili la miaka chungu nzima, lazima kuwe na uchunguzi wa kina. Hili ni soko la miaka mingi, tumekuwa na system ya umeme huko, tumekuwa na wafanyabiashara huko. Kwa nini leo linashika moto? Hizo ndio hatua ambazo sisi tutazichukua. Kwa hiyo kama nilivyosema, muwe watulivu, serikali ifanye kazi yake, na hasa leo inawezekana mpaka kesho eneo hili sio salama kwenu kupita. Tunajua mmepoteza mali nyingi, lakini muwe watulivu huku vyombo vya ulinzi sema vizime moto wote maeneo yote. Tunachoshukuru kule chini hakuna moto, wataalamu wameniambia kule chini kabisa shimoni hakukuathirika kabisa. Kwa mali zile kule zote zinalindwa. Kama una mali zako kule chini shimoni, usiwe na mashaka, milango yote imedhibitiwa na tumefunga, na makamanda wako ndani na nje wanalinda. Soko lile dogo refu kuelekea kule nalo liko salama, na ulinzi mkali uko pale. Kwanza tumeweka gari la zimamoto, kama kutakuwa na cheche zitaingia huku zitazimwa mara moja. Kwa mali zote zimehifadhiwa, usio na mashaka. Kama uliweka vitu vyako utavikuta kama vilivyo. Na ndio kwa sababu tumesema mtu asiingie tena, asije akavuruga ulinzi tuliouweka unaolinda mali na fedha za wale ambao waliamua kuacha fedha kwenye maeneo yao. Timu hizi mbili, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inafanya kazi ya ulinzi, itakapojiridhisha sasa utulivu, itaanza kufanya sensa ya wenye mali, waingie mmoja baada ya mmoja kwenye maeneo yaliyo salama ili wakatoe vile vitu ambavyo waliviacha. Kama uliacha fedha kidogo, basi ukazichukue na kuweka vizuri hizo mali mpaka hapo tume hii itapokamilisha kazi yake. Na tume hii hatujaipa muda mrefu kwa sababu eneo hili linangojwa na walio wengi kufanya shughuli zao. Vyovyote watakavyofanya, na kwa sababu kazi wanaanza asubuhi hii, tunawapa siku 7 za awali kufanya kazi ya uchunguzi hapa, na watakuwa hapa siku 7 hizo. Watajitahidi kwa namna yote ile kushirikiana na timu ya mkoa, na yeyote mwenye taarifa muhimu aisaidie tume yetu kupata maelezo ya kina dhidi ya kitendo cha moto huu kuwaka hapa kwenye soko letu kuu la Kariakoo la kimataifa. Ndugu wafanyabiashara, maelezo ya msingi ilikuwa ni hayo baada ya moto kupatikana. Lakini nirudie tena kushukuru Vyombo vya habari, jana tulipata taarifa kutoka tu moto ulipokuwa unaanza kufanya kazi na kuwezesha watu mbalimbali kuja kushiriki kwenye uzimaji. Nikushukuru mkuu wa mkoa na kamati yako ya ulinzi wote, serikali ya jiji, kwa ndio wamiliki wakuu, tunawashukuru sana kwa kazi ya awali mlioifanya, na wala huna sababu ya kukesha hapa. Kama una uwezo wa nyumbani kutulia na kutuliza mawazo, bora urudi nyumbani utulie, kwa sababu eneo hili leo na kesho litakuwa chini ya ulinzi wa kamati ya ulinzi na usalama. Huu moshi mnaouona bado kuna fukufuta huko chini, kwa hiyo tuwe watulivu na kwa zenu, lakini mkiona dalili mnazungumza na makamanda walioko hapa chini kwamba tunaona pale bado, hapa bado. Namna hii itasaidia kupeana taarifa za haraka, lakini angalau mpaka saa hizi ndani ya soko letu, ili tujiwekee mpango mwingine. Serikali haitasita kuchukua hatua nyingine za kujenga, kama watasema tujenge jingine na kulijenga soko jingine kwa ajili ya kuwezesha wafanyabiashara kufanya kazi yenu vizuri tena. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jua uko hapa station kuanzia jana na hujalala, endelea, ni kwa ajili ya kulinda mali za watu wetu. Inawezekana pia kuna mmoja wawili wenye mali zimeungua kabisa na walikuwa na mikopo benki, wenye mikopo benki na walikuwa wanaendelea kufanya marejesho kupitia mauzo haya. Tume ile itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi, yule taasisi za fedha rasmi, ili tuzungumze nao waongeze muda, waache kipindi hiki cha tafurani yako wewe mkopaji, ili upate nafasi pia ya kuja kukopa kulipa huko baadaye pindi utakapokuwa umetulia. Hizi benki ni zetu, tunazungumza lugha moja na serikali. Tuliwasihi wawakopeshe wajasiriamali na wakakubali kufanya hivyo kwa masharti ya kulipa, kurejesha kupitia biashara. Kwa biashara imeungua, naamini mabenki yatatuelewa, hasa wale ambao wamekopa fedha benki na hasa wale ambao wameunguliwa mali zao floor ya kwanza na ya pili. Hilo serikali tutazungumza na mabenki, naamini wanatusikia na watafanyia uratibu mzuri. Ndugu wananchi, baada ya kuwa tumesema haya, basi niwatakie utulivu, mtulie tu,